Chelewa kuanza mkutano wetu kama tulivyoarifu jana, tumedelay kidogo kwa sababu ya jambo ambalo liko nje ya uwezo wetu na mwingiliano wa press yetu pamoja na ya bodi ilikuwa ifanyike, lakini na mambo mengine ya kilimwengu. Kwa hiyo naomba radhi sana kwa kuchelewa kuanza press, lakini nashukuru kwa kuweza kufika hapa kwa wingi na kuja kwa niaba yenu kuwasikiliza au kuwahabarisha kile ambacho tumepanga tukizungumze nanyi Ijumaa ya leo. Hatuna mambo mengi. Ndugu yangu Hassan amezungumza kwa muktasari na hayo ndio yalotufanya tuwepo hapa. Hatuna kitu kingine specific cha kuzungumza na nyinyi, lakini niwaambie tu kwamba huu ni mwaka ambao tumekusudia kushinda ubingwa wa ligi kuu. Tumekusudia kushinda ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa Azam Federation, lakini na kushinda taji ambalo tulilitwaa msimu uliopita la Mapinduzi. Haya ndio mataji matatu yaliyobaki mbele yetu hivi sasa. Tukisema hivyo hatumaanishi kwamba tunazidharau timu nyingine 15 zilizopo kwenye ligi kuu. Timu zote zinazocheza ligi kuu lazima ziwe na ubora. Ukicheza tu Premier League, manake wewe ni timu bora. Ukicheza tu. Kwa hiyo tunaamini pamoja na kwamba tunalo lengo, tunajua tunakwenda kukutana na wanaume wenzetu ambao nao wana malengo kama yetu, lakini sisi ndio wafalme wa historia ya mpira wa nchi hii, na tumekaa miaka 4 bila ufalme wetu. Kwa dhamira ya klabu hii ni kurejesha ufalme ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi. Ukipiga hesabu, ubingwa wa safari hii ni wa 28, Mungu akitujalia pamoja na jitihada zetu. 28 ni katika mtiririko wa namba yenye nyota zaidi na Yanga. Yanga ina nyota na namba 7, 1, 7, 14, 21, 28. Siku nyingine nitawaambia nyota namba 7 ina mahusiano gani na klabu hii kongwe kabisa. Ni darasa pana, nataka siku moja nitatoa elimu. Lakini sisi pia tuna historia, mara nyingi tumeshinda kikombe hiki katika namba za witiri. Tumeshinda mara nyingi katika namba za witiri. Miaka fulani ya 80, yani tulikuwa tunashinda mfano 1981 tumeshinda, 83 tumeshinda, 85 tumeshinda, 87 tumeshinda, 89 tumeshinda, 91 tumeshinda. Yani uone mtiririko wetu. Kwa hiyo 2021 tutashinda, yani ni katika mtiririko tu. Na kama alivyosema Hassan, miaka 4 nyuma hatujawahi kushinda mechi ya kwanza ya ligi. Na kwa bahati nzuri au mbaya zilikuwa zinafanyika Benjamin Mkapa. 3 tumetoka sare, 1 tumepoteza. Miaka 4 hiyo hatukupata kikombe. Msimu wa 2016-17 tulishinda mechi ya kwanza ya msimu ambao tukashinda kombe. 2020-21 tukushinda mechi ya kwanza ya msimu. 21-22 tumekwenda away na tumepata points 3. Ni hesabu tu.
Hesabu hizi hazimaanishi kwamba ndio zinaamua, lakini zinapigwa hesabu katika kuweka sawa kumbukumbu za watu. Lakini mkumbuke tumetoka kushinda taji la ngao ya jamii ambalo miaka 4 hatukuwa nalo. Mara mwisho tumeshinda msimu wa 2016. Nadhani tuliofunga Azam 3, si ndio?
Yeah.
Kwa miaka 5 tunakuja kuchukua kikombe ngao yetu. Bado nasisitiza, kwa kufanya hivi au kwa kusema hivi, hatuidharau timu yoyote ya Premier League. Ni kweli tumesajili wachezaji bora. Juzi nilikuwa nawaambia jamaa, ukipiga hesabu ya mchezaji mmoja mmoja, kwanza usizungumzie habari ya kiufundi ya walimu na mbinu zao, tuna wachezaji bora sana sana sana. Juzi nilikuwa nimekaa pale Kaitaba, nikawa nawaangalia wachezaji wawili, sio kwamba wengine nilikuwa siwaangalia, lakini nasema hebu leo ni focus na wachezaji wawili, na baadaye Azam wakanisaidia hawa, wakairejea ile mechi. Nilikuwa namwangalia Yannick Bangala na mwamba wa Kiganda Aucho. Yule Yannick Bangala, ile compose yake, kumbuka juzi alicheza central defender, mechi iliyopita Charity Shield alicheza holding. Ile compose yake, mtu akinitafutia central defender kwenye Premier League ya Tanzania mwenye ile utulivu ule kwa mechi hizi tu, bila kwenda mbali, na kutumia milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe, ni kitu tunasema hawa TFF wana bahati sana. Una ligi ina quality players ya aina ya Yannick Bangala au yule Aucho. Aucho juzi pass alizopiga ambazo zimekuwa intercepted, yaani ukihesabu vidole vyako havifiki namba 3 au namba 4. Kila anachokifanya ni kwa usahihi. Kuna mpira aliupata hivi, mimi nikajua ile anapiga, lakini ukishakuwa pass master, kuna wakati hata kupiga unakuwa unaona akazima akaachia tena, nadhani kwa Fei Toto. Baada ya mpira kama shekhe pale ya box ile. Yaani huyu ni pass master. Last week nilisema namfanisha na Charles Boniface Mkwasa. Tuna timu nzuri sana. Najua tunayo shida ya kukosa baadhi yetu kwa sababu miaka minne hatujashinda, mtu anaweza akakosa confidence au akadhani kutakosekana consistency. Nimwahakikishie kwa upande wa uongozi tumejipanga. Haiwezekani tukae misimu mitano bila ubingwa. Iliwahi kutokea huko nyuma, lakini ni miaka zaidi ya 40 na walifanya watani wetu na sisi pia tushawahi kufanya. Sisi ndio klabu ya kwanza kuchukua back to back 5, lakini sio zama hizi tena. Tuna kikosi bora sana sana sana. Sizungumzi kwa sababu nimekaa kwenye hiki kiti, nazungumza kwa statistics. Washabiki wetu wajenge imani na timu yao, wajenge imani na benchi la ufundi, wajenge imani na uongozi wao chini ya Dr. Msola, wajenge imani na sponsors wetu. Hakuna mechi tutakayoichukulia kwa wepesi.
Hakuna. Ndio maana mimi baada ya ile mechi tuliyomaliza na kwa jamaa zetu nikasema hii imeisha, tunakwenda mechi na Kagera. Hivyo hivyo mechi na Kagera imeisha, tunakwenda mechi na Geita. Kila mechi tutaipa uzito mkubwa. Juzi tumetoka, jana tumetoka.